Bado tunakuletea taarifa kutokea nyumbani kwa Boniface Kikumbi Mpango, maarufu kama Mzee King Kiki, mzee wa kitambaa cheupe. Tukiwa hapa kwa Aziz Ali nyumbani kwake, tumezungumza na mtoto wake wa kike Jesca Kikumbi, wengi wanamuita Jesca Kitambaa Cheupe. Anatuelezea nyakati za mwisho za Mzee King Kiki na jinsi mzee alivyokuwa akimshauri kwenye biashara zake.
Akaenda akatibiwa Moi, Muhimbili, akaenda serikali ikampeleka India. Akarudi akawa anaendelea vizuri, lakini recent akazidiwa. Yeah, alivyozidiwa tukamrudisha tena Muhimbili. Baada ya kumrudisha Muhimbili akagundulika ana saratani ya tezi dume ambayo ilikuwa imesambaa mpaka kwenye ini.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo sasa afu ilikuwa kwenye final stage.
Ndio.
Lakini kuna wakati alikaa kama 2 weeks akaendelea vizuri. Tarehe 12 akaruhusiwa. Tukarudi naye nyumbani hapa Temeke. Akaendelea vizuri, tunamhudumia ni nyumbani vizuri. Sio vizuri sana but he was fine compare alivyokuwa ameenda hospital. Yeah, so hali ikabadilika jana usiku. Yeah, kama ana homa tukampima, tukampa dawa Panadol, homa ikawa haishuki, tukamsponge, homa ikawa haishuki. Ghafla tukahisi kama amefariki. Kwa tukachukua mwili tukapeleka Muhimbili. Daktari akaconfirm kwamba amefariki, ilikuwa saa 7:10. Yeah.
Labda Jesca, wewe Mzee King Kiki baba yako utamkumbuka hasa kwa yapi?
Kwa mengi sana mafanikio yangu mimi yote ni baba yangu. Kwa biashara yangu kubwa mimi ni kitambaa cheupe ba. Kwa hiyo ukiongelea kitambaa cheupe unamuongelea mzee. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa mengi sana.
Na labda ukiachia mbali alikuwa mwanamuziki, na alikuwa ni baba wa aina gani kwenu?
Ana upendo sana. Alikuwa habagui, anapenda kila mtu, marafiki zangu wote walikuwa wanawapenda.
Pole sana. Na labda mara ya mwisho akiwa anaweza kuongea, ni nini alikuambia kuhusiana na biashara yako?
Alikuwa ananiambia niende Congo. Kwa sababu sijai kufika Congo, akawa ananiambia
Pole sana.
Akawa anakuambiaje?
mwanangu, hebu hii biashara yako mimi nikipona nataka twende Congo, kule kuna biashara sana, kuna hela, watu wana hela. Kitambaa.
Mawazo yake ulikuwa unayapokeaje?
He was my mentor. Kwa hiyo nilikuwa nasema baba sawa, pona basi.
Na vipi ushiriki wenu wakati wa maradhi ya mzee wenu kama watoto, mlikuwa mnafanya nini kuhakikisha mnapambania afya ya baba?
Mimi na kaka zangu na dada zangu na wadogo zangu tumepambana mpaka dakika ya mwisho, mpaka baba ametufia mikononi. Tumepambana mpaka dakika ya mwisho. Plus ndugu jamaa, marafiki, serikali pia imetusaidia sana.
Na mama alikuwa anawaambia nini kipindi chote ambacho mzee anaugua?
Tu na umoja. Tuwe na umoja ili kuweza kumuuguza baba.
Pole sana.
Asante.